Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu la shabiha lahu wa la nidda lahu. Huwa al-awwalu bila bidaya wa huwa al-akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa qudwatana wa imamana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nabiyuhu wa khaliluhu wa safiyuhu wa mustafah. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa tarakana fi mahajjati al-bayda, تركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. أيها الناس, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika wamefaulu wamchao Mola wao. Ndugu zangu, tumeingia katika Rabiul Awwal. Aqwali za wengi katika ulama na muarrikhuna na muhaqiquna kwamba huu ndo mwezi alozaliwa Bwana Mtume Muhammad. Kuzaliwa kwake kuna maanisha kuzaliwa ulimwengu upya, kuja kututoa katika kiza kutupeleka katika mwangaza, hali ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameiashiria na kuizungumza katika suratu Ali Imran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha. Mwenyezi Mungu ametutoa katika kiza kutupeleka katika nuru kupitia Mtume Muhammad. Ametutoa katika uovu kutupeleka katika wema, katika uadui kutupeleka katika upendo, katika masayiul akhlaq kutupeleka katika husnul akhlaq. Ikiwa watu duniani wanaadhimisha mazazi yake katika vikao mbalimbali na katika hali mbalimbali na kuisoma historia yake na sira yake kwa waumini mbalimbali katika mikoa, katika vijiji, katika miji, katika kara, katika mabara mbalimbali, asithubutu mtu yoyote kusema kwamba ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad kikweli kama hajawa na tabia njema. Hiyo ndio anwani ya kumjua Mtume. Ju'ilat lahu al-akhlaqu kal'unwan, ile akhlaq na tabia nzuri za Mtume ndio kama anwani yake. Ukitaka kumjua Mtume, Basi zijue tu tabia njema, umemjua mwenyewe, kwa sababu hiyo ndo nembo ambayo Mtume Muhammad alijulikana nayo. Ndio maana watu wake walikuwa wakimtambua katika maisha yao walipokuwa wakiishi naye kwa Sadiqul Amin, As-Sadiqu Al-Amin, mkweli muaminifu. Na ukweli na uaminifu ni moja katika makarimul ummahat, mama wa tabia njema. Hakuwa mkweli tu Bwana Mtume, wala hakuwa muaminifu tu Bwana Mtume. Zile akhlaq na makarimul akhlaq zote unazozijua wewe, bal ummahatu makarimil akhlaq tahalla biha al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Mtume akasifiwa katika Qur'ani kwa maneno haya kutoka kwa Mola wake, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad una tabia kubwa tukufu njema, uko juu ya tabia njema. Sasa yeyote aliyekuwa ni Muislamu akiwa hana tabia njema, huyo asijinasibishe katika wafuasi wa Mtume Muhammad, kwa sababu nembo yake, cheo chake, tabia zake ni utukufu wa tabia. Ubaya wa tabia, kama utakuwa na kheri au kama utakuwa na faida. Mmoja katika washairi anasema ubora au uafadhali wa tabia mbaya ni kwa sababu tu hazijulikani tabia nzuri mpaka wawepo wenye tabia mbaya. Kwa hiyo sisi tusingejua tabia nzuri ni zipi isipokuwa kupatikana kwako wewe mwenye tabia mbaya. Ndio maana tumeweza kukompea, kusema huyo na tabia njema, kwa sababu yuko mwingine hanazo. Kwa hiyo bisababikum urifat makarimul akhlaq, kwa sababu yako wewe mtovu wa adabu ndipo zilipojulikana tabia njema. Labda hiyo ndo faida. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hivyo, alikuwa muungwana, alikuwa mwenye tabia, alikuwa na desturi, alikuwa na hulka ambazo ni za kupigiwa mfano. Ndo hata Imamu al-Busiri anasema faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, amewashinda mitume wote walikuwa na tabia njema, kwa sababu ni mabalozi wametumwa hapa kuja kufikisha ujumbe kutoka kwa Allah jalla jalal. Wote walikuwa wamejipamba na tabia njema, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam faqahum kullahum, amewashinda wote katika wema wa tabia. Faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, amewashinda manabii wote katika umbo na tabia. Walam yudanuhu fi ilmin wala karami, wala hawakumkaribia hata katika elimu waliokuwa nayo wala katika ubora wa tabia na utukufu waliokuwa nao Mtume Muhammad sallu alayhi. Watukufu, yaqulu al-Imam Muhammad ibn Abi Zaid ahadu a'immati al-Malikiyyati fi zamanihi. Imam Muhammad Ibn Abi Zaid mmoja katika wanachuoni maimamu wa madhahib ya Malikiya katika zama zake, anasema hivi: jama'u al-adab au jama'u adabi wa azamatihi tatafarra'u min hadhihi al-ahadith al-arba'a. Jama'u al-adab, mkusanyiko wa adabu na tabia. Yani adabu na tabia zimekusanyika pahala gani? Mkusanyiko wake, wa azmatihi, na matatizo yake, tatafarra'u, yanatokamana fi ahadithi al-arba'a, katika hizi hadithi nne tutakazozisoma. Yani uzuri wa tabia na matatizo yanayowapata watu ikiwa hawakushikamana Na hayo yanayozungumzwa katika hizo hadithi, yote hayo utayapata katika hadithi nne alizozizungumza Bwana Mtume mtukufu wa daraja. Anasemaje Muhammad ibn Abi Zaid? Jima'u adab wa azmatihi tatafarra'u min arba'ati ahadith. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza ambayo ukishikana nayo adabu utakuwa zimekusanyika kwako, na ukiachana nayo azamati alaishi ambayo unaishi na matatizo ambayo watu wanakuona mwenye matatizo, na uovu ambao unatokana na uovu wa mambo yako, kutokana na hadithi hii kama utaachana nayo. Hadithi ya kwanza anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ikiwa mtu anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, yani ukiwa ni muumini wa kweli katika imani yako, sadiqan fi imanik, kama kweli ni muumini ni Muislamu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan, ikiwa anasema maneno atataka kuzungumza, kabla hajafungua mdomo wake kunena anachotaka kukinena, basi aseme la kheri. Kama hanalo ni bora afunge mdomo wake. Hadithi ya kwanza hii ambayo sema jima'ul adabi kulluha tatawaffaru fihi wa tajtami'u fihi. Hadithi ya kwanza, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kinyume chake, kama hufanyi hivyo, humwamini kweli Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho, au imani yako ni ya mdomo tu, lakini haisadikishwi na vitendo. Falyaqul khaira, aseme kheri, au liyasmut, ay liyaskut, au anyamaze kimya ikiwa hakuna la kusema lililokuwa la kheri. Alhadithu thani, hadithi ya pili ambayo jamaa aladab wa bisababihi tatafarra'u alazamatu bitarki, azamat na matatizo yanatokana na hizi hadithi iwapo tu hukuzikamata vyema na kuzifanyia kazi. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni, Uislamu mzuri wa mtu ni kuyaacha yale ambayo hayamhusu. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni, yani idha aradta an yahsuna islamuka fatruk ma la ya'nik, ukitaka Uislamu wako uwe mzuri uwe bora, achana na yale ambayo hayakuhusu. Ma la ya'nika min alaqwali wal af'al, maana yake yasiyokuhusu katika maneno, yasiyokuhusu katika matendo. Achana na yasiyokuhusu, shughulika na yanayokuhusu. Hadithi ya pili. Alhadithu rabi, hadithi ya nne, ya tatu, hadithu thalith katika Jima'ul Ahadith Adab. Alipokuja bwana mmoja kwa Mtume akamwambia, ausini ya Rasulullah, ya Rasulullah, nipe usia, nipe wasia, niusie, nifanye nini jema, niepukane na lipi baya. Nataka wasia, maneno thabiti ambayo nitakuwa ndio muongozo na dira ya maisha yangu. Mtume akamwambia neno moja, la taghdab, usikasirike, usighadhibike. Hadithi ya tatu, la taghdab, qalilatul mabna lakinaha azima almaana. Utaona ni neno dogo, majengo yake ni matoto, lakini maana yake ni refu na kubwa na pana. Mtume anasema la taghdab, usighadhibike, usikasirike. Hakuna asiyekasirika wala kughadhibika. Maana yake deal na hasira zako, jitahidi uwe miongoni mwa wale ambao wana kontroli hisia zao na hasira zao, wanapigana na nafsi zao kuhakikisha kwamba hasira wanazikwepa na kukaa nazo mbali. Hadithi ya mwisho katika Jimaul Adab, Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Almu'min huwa alladhi yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye anayoyapendelea kwa ndugu yake ndiyo yale yale anayoyapendelea katika nafsi yake na roho yake. Hadhihi alahadith alarba'a jima'u adabi wa azmatihi tatafarra'u minha. Angalia sasa, turudi katika hadithi hizo nne kidogo kidogo, tupate kudondoa baadhi ya laali aliyoyasema mtukufu wa daraja, ambaye mwenyewe nembo yake na anwani yake ukitaka kumjua ni makarimul akhlaq. Man lam yakun bi rasulillahi mu'tasiman, kama mtu hakujipamba na kile alichojipamba nacho Mtume Muhammad, hakumfuata Mtume Muhammad katika khilqa zake na tabia zake, khulka zake na desturi zake, huyu hatonufaika na kitu chochote katika ulimwengu huu, hatonufaika na jambo lolote katika ulimwengu huu. Ndio Shauqi akasema katika maneno ya dhahabu, anasema wa idha alqaumu usibu fi akhlaqihim faaqim alaihim mataman wa awila. Ukiona watu wamepata msiba katika akhlaqi na desturi, hawana tabia, hao ni watu wa kuwekewa kilio, ni watu wa kusikitikiwa, yani ni msiba, ni msiba kama watu hawana akhlaq, hawana desturi. Hawao ni watu ambao ni watu wa kuliliwa, ni watu wa kuwekewa matanga, ni watu wa kuwekewa kilio, ni watu ambao wamepatwa na msiba, na msiba ni mkubwa. Rasulullah anasema ukiwa unataka kusema jambo, fikiria mwanzo. Idha aradta an taf'ala shay'an fatadabbar aqibatahu. Na kutenda huwa ni hadithu nafs, inakuja inakuwa na tarjama katika ulimi, na maazimio yanaazimiwa, na pengine amri zinatolewa na oda mbalimbali. Yote hayo rasulu wake ni ulimi na mdomo, na maafa mengi yanatokamana na mdomo na ulimi ambayo tunayaona. Basi tadabbar aqibatahu, fikiria mwisho wake kabla, yani tendo, neno, kabla ya kulitenda au ya kulifanya. Hasib alaiha alfa hisab, iambie nafsi yako, hey, ili linataka kutoka sasa, je, litakwenda kujeruhi watu? Litakwenda kukera? Litakwenda kuudhi? Litakwenda kuwaharibu? Litakwenda kutengeza? Litakwenda kusawazisha? Litakwenda kusuluhisha? Litakwenda kugombanisha? Hata kama ni khatibu juu ya mimbar, hata kama ni mwalimu, hata kama ni baba, hata kama ni nani, huu mdomo wako huu uchunge sana wakati wa kuongea. Unaweza ukasababisha azma, matatizo ambayo hayatorekebishika mpaka unaingia kaburini kwa mdomo wako, kwa ulimi wako. Ndio maana imamu wetu Shafi'i katika maneno mazuri anasema, ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thubanu, uhifadhi ulimi wako ewe mwanadamu, usije ukakung'ata ulimi wako mwenyewe, huyo ni nyoka mkubwa. Kwa sababu ya yale ambayo tunayaona yote katika maisha yetu, sababuha lisan wal alsina. Katika maneno mengine mazuri akasema, idha rumta an tahya saliman min aladha wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinun lisanuk la tadhkur bihi awrata mri'in fakulluka awratun wa linnasi alsunu wa aynuk in abdat ilayka masawiyan fasunha wa qul ya aynu linnasi a'yunu wa ashir bima'rufin wa samih man i'tada wa fariq walakin billati hiya ahsan. Maneno ya dhahabu. Hawa ni watu walijua hadithi hizi za Mtume maanan wa maghza, maana na malengwa walizijua, ndo wakatuchambulia wakatuletea. Anasema idha rumta an tahya saliman min al-adha, ukitaka kuishi ukiwa salama na udhia wa aina yoyote, wa hadhuka mawfurun Wa irduka sayyinun, ukitaka kuishi pia cheo chako, hali yako, bahati yako, mambo yako ni mazuri katika hii dunia, na heshima yako ni mtu wa kuheshimiwa. Anasemaje? Lisanuka, yote hayo ni huu ulimi. Ukitaka kuishi vizuri ulimi, ukitaka cheo kizuri ulimi, ukitaka heshima kwa watu ulimi, ukitaka ulimi, ulimi, ulimi huo lisanuk au lisanak, yani ihfadh lisanak la tadhkur bihi aurata mri'in, usitaje kwa ulimi huo aibu ya mtu. Aura ni tupu, lakini hapo tunazungumzia aibu, ndio wa mtu, aibu zake usitaje. La tadhkur bihi aurata mri'in. Kwa nini anasema fakulluka auratun walinnasi alsunu? Kwa sababu wewe mzima unayetaja aibu za mtu, wewe mzima ni aibu, kutoka unywele mpaka ukucha wako. Utataja vipi aibu za watu hali ya kwamba wewe mwenyewe mzima ni aibu? Imam Shafi'i, lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in fakulluka aura, kwa sababu wewe mzima ni aibu. Walinnasi alsunu, na hawa watu pia nao midomo wanayo, pia ndimi wanazo. Na nasema ukiishi katika nyumba ya vioo usipige watu mawe, liannaka tuaridu baitak lilkhatar walkhataru daim. Kama unaishi katika nyumba ya vioo usianze kupopoa watu mawe, kwa sababu watu wakianza kukupiga wewe, hata ukiwa nyumbani kwako utakwenda wewe na nyumba yako. La tadhkur bihi aurata mri'in fakulluka auratun, wewe mzima ni tupu, wewe mzima ni aibu. Walinnasi alsunu, na watu wana ndimi. Wa ainuk, baada ya ulimi na jicho lako. In abdat ilaika masawiyan, jicho likikufungukia kwa ajili ya kutizama aibu au maovu, fasunha, lifumbe, lihifadhi. Waqul, liambie, ya ainu, e jicho langu we, linnasi ayunu, kumbuka watu wanayo mengi, we ni moja tu, lakini kuna mengi. We unatizama, lakini nawe unatizamwa. Linnasi ayunu, nasema waashir bima'rufin, kana watu kwa wema. Wasamih man i'tada, msamehe alokufanyia ubaya. Wafariq, hata pia unaweza ukamhama yeyote yule ambaye unahisi sio muungwana, tabia zake haziendani. Wasamih man i'tada wafariq walakin billati hiya ahsanu, huko kufarikiana naye kwa njia nzuri, kwa njia njema, unamkwepa lakini pia kwa njia nzuri. Muheshimu mjinga upate kusalimika. Njia nzuri za hikma za kuwakwepa watu wa aina hiyo. Mwenyezi Mungu atupe hikma hizo katika kuishi na watu, maana kuishi na watu kuna kazi kubwa sana. Wewe utaweza kuwasikia mara nyingine wakiwajadili watu, fulani mzuri, fulani mzuri, matatizo yake ni moja mbili tatu. Mwingine sema kweli fulani mzuri, matatizo yake moja mbili tatu. Na mwingine sema fulani mzuri, matatizo yake moja mbili tatu. Fulani naye mzuri pia, lakini fulani mzuri zaidi, lakini naye matatizo yake moja mbili tatu. Na mimi nakwambia hata wewe ni mzuri, lakini matatizo yako unasema watu. Hapo kila mmoja atakuwa mzuri, matatizo yake, matatizo yake, matatizo yake. Ukiangalia utakuta hakuna aliyesalimika na matatizo. Je, yupo? Hayupo. Aliosalimika na hayo ni mmoja, subhanahu wa ta'ala. Alkamalu lah, alkamalu almutlaq. Ndio katuambia sisi kullu bini adam, nyote nyote, sababu tukhtiuna laylan wa nahara, mnanikosea usiku na mchana. Wala yaghfiru dhunuba illa ana fastaghfiruni aghfir lakum. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, nyote nyote mnanikosea, nyote, la istithnaa li ahad, mnanikosea usiku na mchana, basi hakuna mwenye kusamehe na kufuta makosa yenu isipokuwa mimi. Allah anasema.
basi niombeni msamaha niwasamehe. Nini hicho ambacho kinatufanya sisi tukawa watu wakitusema wanasema mzuri, tatizo lake moja mbili tatu, ndimi. Ndio maana anasemaje, kul khairan au iskut, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Aseme kweli, aseme kheri, aseme zuri au anyamaze. Hakuna plan B ya kusema kheri au shari, hamna shari, nyamaza kabisa. Muadh ibn Jabal, sahaba mkubwa sana, a'lamu nnasi bil halali wal haram, kama tunavyosoma katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomsikia Mtume akiuzungumza ulimi maafa yake, nasema wal yuakhadhu nnas hal nuakhadh bima natakallamu bih, hivi sisi tutakwenda kuhojiwa kwa yale ambayo tunazungumza? Tumekaa kwenye maskani zetu tunaburudika, mguu juu ya mguu, tunacheka. Hivi kweli tutakwenda ulizwa kwa yale tunaozungumza? Hal nuakhadh bima natakallamu bih. Mtume alijibu nini? Kama thakilatka ummuk, thakilatka ummuk, yani uko wapi wewe? Mzigo wa mama yako wewe. Yani anashangazwa bwana Mtume ya kauli ya Muadh ibn Jabal, usipatilizwe kwa unaoyasema, kwa wapi? Thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yukabbu nnas ala manakhirihim fi nnar illa bisababi hasaidi alsinatihim, kuna kitakachowapeleka watu uso uso motoni isipokuwa kwa sababu ya yaliyochumwa na ndimi zao. Mtume anamwambia Muadh, utaona mtu karembewa anaangukia uso uso katika moto. Yukabu annasu ala manakhirihim fi nnar bihasaidi alsinatihim, kwa yale yaliyovunwa na ndimi zao. Ulimi hapo umekuwa kama upanga, unafyeka tu, unafyeka, unavuna yale ambayo yanavunwa na ulimi, itakuwa sababu kubwa ya mtu kurembewa. Yaani unarembewa, hajali anayekurembea utaangukia nini. Watu wataangukia nyuso zao, wataangukia pua zao, hajali, kwa sababu ya ndimi zilizochuma katika hii dunia. Hadithi ya pili, Uislamu wa mtu uzuri wake utakuwepo pale anapoachana na yasiyomhusu. Subhanallah, hapa tumefeli wengi kama tulivyofeli katika hadithi kukontroli ndimi zetu. Abdullah ibn Mas'ud anasema ikiwa kuna jambo au kuna kitu au kuna kiumbe ambacho kina haja ya kufungwa jela muda mrefu milele, basi ni hiki. Akaashiria ulimi wake, ahwaju shay'in ila sijni, hakuna kitu kilichokuwa kina haja ya kufungwa milele kama huu ulimi huu. Kama kuna jela ya kuweza kuufunga ulimi usitoke, basi chenye kufungwa kinatakiwa huu ulimi. Ulimi ni hatari. Wengi tumefika tulipofika kwa ajili ya ndimi zetu. Ukienda katika zoo zile za kimataifa, hata hapa kwetu, unapofika katika zile park za wanyama, utakuta wale wanyama wakali wamewekewa vyuma hatari. Wewe unakwenda tu unachungulia kwa mbali kwa sababu ya ukali wao. Simba haekwi tu hivi hivi nje nje, amefungiwa katika cage ile, unakwenda wewe unamtizama. Sasa na viumbe, miongoni mwa viumbe ni mfano wa simba, na huu ulimi cage yake, unaona haya meno ndo cage, ndo zile nondo ambazo umefungiwa. Huu ulimi nondo zake ni meno 30 na yaliyozunguka, kwamba ni hatari. Wale wenye kuja kutalii kutizama wahakikishe wanakuwa mbali, kwa sababu unaweza ukammaliza mtu, na mara nyingine wala haumalizi mtu, Kwa sababu ya kunena, ya kusema, ni ishara tu ukatoa hivi. Na mara nyingine hizo ishara hizo hizo ndizo zinazozungumzwa katika Qur'an, wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali kwa kila msengenyaji mwenye kuramba watu visogo. Lamz, hamz, zote hizi ni katika isharat ambazo na ulimi nao unashiriki hapa. Ulimi unashiriki, jicho linashiriki, hali yote zinashiriki. Hapo ndipo mtu anapojua ubaya wa hizi amana tulizokuwa nazo. Tutaulizwa siku ya Kiyama. Kwa nini Mtume alituambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na mtaulizwa kwa kile ambacho mlikichunga siku ya Kiyama. Ukisikia neno mas'ul, mas'ul ni neno la Kiarabu linamaanisha ataulizwa. Kwa hiyo hakuna neno ataulizwa bila kupatikana muulizaji na bila kupatikana kile kitu ambacho ataulizwa kukihusu. Kwa hiyo ikiwa yeye ni muulizwaji, muulizaji yupo, sail, Allah subhanahu wa ta'ala ndo muulizaji, na bidhaa itakayoulizwa ni kila neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametu. Ndio maana anaambiwa baba ni mchunga, mama ni mchunga, kiongozi ni mchunga, na we mwenyewe pia kila mmoja ni mchunga. Sisi tumepewa vitu, tumepewa ala, tumepewa mambo, tumepewa nyenzo. Sasa ndimi zako hizo utakwenda kuulizwa. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Si nasema Allah, kullu ulaika, jicho, moyo, masikio, yote hayo utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Ndio maana katika sura Qaf kasema nini Allah? Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqa al-mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Maneno haya yanamaanisha hakika tumemuumba mwanadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, yani na'lamu haditha nafs. Mwenyezi Mungu anajua mawazo yako. Sasa hivi unawaza nini wewe hapa? Ndio hadithu nafs ma'a nafsi, hadithu almar'i ma'a nafsi. Pale unapozungumza mwenyewe ndani kwa ndani bila ya kumwambia mtu, Allah anakuambia najua sasa hivi unazungumza nini, najua kuna pita nini fi khatirika, katika mawazo yako, najua. Allah anakuambia hivyo. Wa nahnu nasi aqrabu ilayhi, tuko karibu zaidi naye, min hablil warid, kuliko mshipa wa damu unaopita katika koo yake. Mshipa huu ambao unapita hapo unaeneza damu mwili mzima, uko karibu sana nao, lakini Allah anasema sisi tuko karibu zaidi na wewe kuliko mshipa huo. Idh yatalaqa almutalaqiyan, pale wanapopokea wapokeaji wawili, anil yamin wa anil shimali qa'id, mmoja yuko kulia na mwingine yuko kushoto amekaa. Ma yalfidhu min qawlin, hakuna lolote katika neno atakalolisema, illa ladaihi, isipokuwa linamsubiriji mwenye kusubiri aliandike. Raqibun ay hafidhun wa atidun ay mulazimun lahu la yufariquhu abadan. Mmoja anahifadhi, anaandika mazuri yako, na mwingine anaandika mabaya yako, na hao kila unapokwenda wako na wewe. Hapa kama sisi tuko watu 2000, 3000, kila mmoja anao wawili wamejazana na sisi hapa. Kazi yao ni nini? Ni kuandika yale ambayo sisi tunayasema na kuyatenda. Je, Allah ana haja ya hayo? Allah hana haja ya hayo, lakini anayafanya hayo ili aweke hoja. Haina maana kwamba wasingekuwepo hawa Allah asingejua chochote katika haya tunayoyatenda. La, Allah anawaleta malaika wake liyuqima ala bani adam alhujja, awasimamishie hoja siku ya Kiyama. Ukiambiwa utakana wewe, atakwambia nilete shahidi, Lete, wataletwa malaika waliokuwa na wewe siku zote wakiandamana naye. Isome aya katika suratu Bani Israil, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unukihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kitabu hichi ambacho wanaandika kitatolewa siku ya Kiyama. Unaona hii ndo faili yako, haya yote uliyotenda mwenyewe wakati ulipokuwa katika dunia. Hoja itasimama. Ikhwata al-imani wal-Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na ndimi, atupe ndimi zenye kusema ukweli au kheri au tunyamaze. Hadithi ya tatu, usikasirike. Ulama wanatuambia miongoni mwa maradhi mengi leo tunayoyaona sababu yake ni hasira, na vile ambavyo mtu hata awe mzuri wa sura, lakini anapokasirika mtizame sura yake namna inavyobadilika. Na pia ulama wanatuambia vile unavyomuona uso wake, unavyomuona hali yake nje wakati wa hasira, ndani huwa kubaya zaidi, kule ndani kule katika tumbo lake na haikali yake, basi ule kusawijika uso wake namna alivyo, basi uko ndani huwa hakutizamiki kabisa unapokuwa na hasira. Ndio maana Mtume daktari mkubwa akasemaje? La taghdab, usikasirike, jitahidi sana usiwe mwenye kuendekeza hasira. Ndio mapresha hayo, ndio masukari hayo, ndio mambo mengi yanatokea pia kutokamana na hali ya mwanadamu na namna ambavyo hadili na hizi ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hivyo, alikuwa anaudhiwa sana. Kuna wakati Mtume anasema akiudhiwa, kuna maneno anasema rahimallahu akhi Musa udhiya kathiran au akthar min hadha fasabar, Mungu amrehemu kaka yangu Musa, yeye aliudhiwa zaidi ya hivi, lakini alikuwa akisubiri. Mtume huyo anasema ndugu yangu Musa, Mungu amrehemu, alipata maudhi makubwa kuliko haya, yani haya ya kwangu ni madogo. Mtume anameza hasira zake, anajifariji kwamba ndugu zake manabii waliudhiwa kuliko hivi. Sasa mtume anaudhiwa, lakini anajifariji. Wewe na mimi ni nani? Tutaudhiwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje katika suratu Ali Imran? Yatakupateni kutoka minalladhina ashraku, yatakupateni kutoka kwa Mayahudi, minalladhina utul kitab wa minalladhina ashraku adhan kathira. Anasema adhan, udhia mkubwa utakupateni kwa Mayahudi na Manasara, udhia mkubwa utakupateni, na kwa mushrikina al-Arab udhia mkubwa utakupateni. Wala in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur, lakini mkisubiri na kumcha Allah, hayo ndiyo mambo ya kuazimia. Katika hasira kunatakiwa subra, hai kwamba mtu akasirike, lakini anavumilia, anaikontroli nafsi yake, na hayo ndiyo miongoni mwa mambo yatakayowapeleka watu peponi. Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa za watu wa peponi, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra, kisha kisema wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas, na wale wenye kuficha hasira zao wana pepo, na wale wenye kuwasamehe waliowakosea wana pepo. Wallahu yuhibbul muhsinin. Hadithi ya mwisho, kila ambacho unaona wewe unakipenda katika maarufu taba ambacho sheria imekitaja kwamba ni chema na akili zilizo salama zinasema hili ni zuri, sio kwa sababu wewe unapenda kulewa ukasema nawapendelea watu. Hapana, kila maarufu na akili zilizo salama, hata kama sio dini, lakini akili iliyo salama itakwambia uzinifu sio kitu kizuri. Akili iliyo salama itakwambia pombe sio jambo zuri, riba sio jambo zuri. Akili iliyo salama, achilia mbali dini, watu waliostaarabika watakwambia hii mambo ya ushirikina hii sio jambo zuri. Basi ahiba linnasi ma tuhibbu linafsi, kama mtu ataishi katika hii dunia lile alipendalo yeye akawa anampendelea ndugu yake, dunia itakuwa pahala salama pa kuishi. Haya, hizi hadithi nne hizi leo tutazitumia, wallahi maisha yetu na watoto wetu na jirani zetu Na watu wetu, yote yatakuwa katika hali njema, na kweli tutakuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyir rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da ad-din. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.